Alifundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa kunena na kutenda. Ile elimu alipata Afrika wewe.
Yes. Wow. Hapo.
Hata na jina akapewa na Mwafrika, hakupewa na Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Binti Farao alipomuona alikuwa ni Myahudi. Ndio maana ukija Afrika hata uje usiku wa manane utakula. Sijui unanisikia? Nenda kwa wazungu, mimi nimeenda Marekani saa 4 usiku nililala na njaa mpaka kesho. Kwa sababu sisi hatuna bajeti. Sisi tunaishi kama Bwana apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi kama baba yetu Ibrahimu. Watu watatu wanachinja ng'ombe. Je, wangekuwa 10 angechinja nini? Wewe watu watatu unamwambia mtoto nenda kanunue nyama za kukaanga pale. Sio tusaidie sana. Maana hana bajeti. Mabwana zangu karibuni nikawaoshe miguu. Haleluya. Mle kidogo, kula kidogo ni ng'ombe. Si ndio maana hata Sara hizi haya maini yao waliokula hawa ndio wanataka kunitabiria mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka 400 ya wana wa Israeli kuwa Misri ni miaka ya kujifunza tabia, ili wanapoenda kumtumikia Mungu wao ni kwamba kutoka Misri nalimuita mwana. Jina la mwana wa Mungu liko Afrika. Hata Yesu kuitwa mwana wa Mungu ilibidi aje wapi? Afrika. Kwenye madhabahu. Kwa sababu mlima Sinai hauko Israeli. Mlima Sinai huko Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ya ukisikiaga utamu ndio unafikaga mwisho. Haleluya wapendwa. Abrahamu alijua kutengeneza madhabahu. Isaka naye alijua kutengeneza madhabahu. Yakobo naye alijua kutengeneza madhabahu. Na tena zingine zilikuwa zinaamrishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo Mwanzo 35 ile kwenda chini anasema nataka niende nikamfanyie Mungu madhabahu, iondoeni miungu migeni yote.
Yes, yes.
Tunaondoa miungu migeni leo. Amen. Tunaondoa miungu migeni ambayo iliyofanya ibada ya madhabahu tofauti na madhabahu tunazozijua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Abrahamu alitengeneza madhabahu akaita Jehova sijui Nisi. Amen. Naye hata Gideoni, si nilisema hapa, akatengeneza madhabahu akaita Jehova Shalom. Bwana asifiwe sana. Haleluya wapendwa wa Bwana. Zile zote, kila madhabahu ina jina. Na ndio maana katika kila ukoo na katika kila nyumba na katika kila taifa utajikuta taifa fulani linasumbuliwa na kitu fulani tofauti na taifa lingine. Inalingana na ile madhabahu ilinena nini, iwe sacrifice kwa ajili ya ile nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Madhabahu ikinena ya kwamba hawa watakufa kwa kisukari, maisha yenu yote mtakufa kwa kisukari, kwa sababu madhabahu imenena hivyo. Hiyo ndio sacrifice. Ikasema hamuolewi, ndivyo madhabahu inasema hivyo, inanena. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunachotaka tumjengee Mungu madhabahu ili inene mema kwa ajili ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Licha ya watumishi wa Mungu akina Masumbi kupiga kelele na kuambia watu watubu, tuna kitu tunachokingoja zaidi ya hichi tulichokuwa nacho leo. Kiko kitu tunachokingoja. Hichi bado watu hawajamjua Mungu, wanasikia habari za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Na kama nilivyosema Kumbukumbu la Torati ile 12 kuanzia mstari wa kwanza, anasema mtakapoingia katika nchi yoyote ile kuimiliki, vunjeni madhabahu zao. Kazi uliyofanya Mwasongwe ni ya kuvunja madhabahu. Vunjeni madhabahu zao, kwa sababu kila madhabahu ina tatizo lake. Bwana Yesu atusaidie. Kila madhabahu ina tatizo lake, na kama hautaivunja hiyo madhabahu, mtajiona kila siku mnakuwa ni wale wale, na mtaona kama vile mnavyoifanya ni kawaida. Kwa Mungu hakuna kawaida. Mtu aliyeokoka hana maisha ya kawaida. Uokovu ni maisha pamoja na Mungu. Uokovu ni miujiza ya Mungu kutembea na hao watu, na ndio maana Yesu anasema ishara hizi zitaambatana na hao waamini. Lazima uwe na signs and wonders zitakazothibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hatuishi tu kwa sababu watu wanasema nini au leo iko hivi. Hapana. Bwana Yesu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Na ili tukilishika, utaanza kuona maisha yako kwamba Mungu ni mkubwa zaidi kuliko vile unavyofikiri wewe. Maana watu wengi wanadhani hili tatizo nililonalo ni kubwa kuliko Mungu. Hawa watu walionikandamiza, waliotengeneza madhabahu, wametuzidi, maisha yetu siku zote yanaangamia. Nasema neno moja, haleluya. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. Sijui unanisikia? Hapa tunasema kuna madhabahu, na lingine ambalo mtumishi wa Mungu Nathan amesema kuvunja maagano. Sijui mnanisikia? Kwenye madhabahu kuna maagano. Kwenye madhabahu kuna mapatano. Kwenye madhabahu kuna makubaliano. Mungu hafanyi kazi bila makubaliano. Mungu hafanyi kazi bila mapatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawa wana wa Israeli katika Yeremia 31:31 anasema nami nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Ili agano si agano sawa sawa na nililofanya na baba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lile ambalo nililofanya na baba zao. Ingawa agano nililofanya na baba zao walilivunja, na mimi nilikuwa mume kwao. Wana wa Israeli miaka yote wanaishi hawakujua kama Mungu alikuwa mume wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mume kwao. Sasa unaenda kwa mganga wa kienyeji, yeye atakwambia umeenda kuzini. Ndio maana manabii wasiokuwa na ufunuo mzuri wa kujua uzinzi anaofanya yule mtu ni wa aina gani, watakuwa kila wakati atakwambia amezini, amezini, amezini vipi? Maandiko yanasema mmezini na milima, mmezini na miti, kwa sababu mimi ni mume wenu, hamruhusi kuwa na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Kanuni tutakayokuwa nayo, uliyechaguliwa wewe leo kuhudhuria kongamano kama hili, lazima ufike mahala, amen, ukubali ya kwamba Yesu ni Bwana. Aina Bwana kama mfalme, Bwana wangu mimi ni bibi harusi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumkubali Yesu kuwa Bwana, sijui unanisikia, na mwokozi wa maisha yako, maana yake anaye sasa dili na maisha yako kwa kila kitu unachokihitaji ni yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia wanafunzi wake kama mbayuwayu, kama ndege wa angani, hawajui kulima wala hawajui kufanya vitu vyote, wanakula. Sembuse mke wangu. Ndege na mbayuwayu wanakula, ikifika jioni wanalia, tumekula leo. Tumekula leo, asante kweli kwa Mungu. Asante kwa Mungu kabisa, tumekula leo. Tuingoje kesho itajisumbukia yenyewe. Kesho itajisumbukia yenyewe. Wanaongea ongea mpaka sauti zile zinafanya nini? Zinanyamaza.
Maana yake ripoti imeenda kwa Mungu, walimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sembuse wewe. Alafu hakuna nchi ambayo tamu kama Tanzania. Yaani hakuna nchi tamu kama wapi? Tanzania. Nafanya kazi unakula. Yaani Tanzania hapa kuna kitu limekaa tu wapi? Mtaani tu, lakini linakula, linavaa. Tembelea nchi zingine ambazo tumetembelea sisi uone. Asiyefanya kazi yoyote hawezi kula. Hawezi kabisa kula. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu ambaye ameipenda Tanzania. Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja mtu mmoja alinifuata jioni, niko kwenye M-Pesa. Nimefika pale na natoa pesa. Yule mtu akaniambia, bwana rafiki yangu, habari za siku nyingi. Nikamwambia nzuri tu. Akaniambia bwana, una shilingi 3000 hapa angalau niende nikale chips maana tangia asubuhi sijala. Nikamwangalia, na mimi nataka niwafundisheni kitu hapa. Mimi nikamwambia mimi sikupi 3000. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, akikwambia mpeleke maili moja, we mpeleke maili mbili. Sasa utampa 3000? Unanisikia dada? Yaani anataka 3000, mimi nikampa 5000. Unajua alichofanya? Ajui hata Mungu. Nimsikia anasema, bwana Mungu asifiwe. Kamjibu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akashangaa nimemuomba 3000 kanipa 5000. Baadaye akajiuliza, au ningekuomba 5000 nini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaenda nchi ya maandiko. Anayesema ya kwamba akupeleke maili moja, we mpeleke hiyo 3000 anayekuomba ni aibu. Lakini shida iliyokuwa na akaniambia saa ile bwana, sinunui chips. Hii naenda kununua unga. Watoto hawajala tangia asubuhi. Wewe katika maisha unayoishi hapa duniani, uwe jibu la maswali ya watu wengine. Uwe jibu la maswali ya watu wengine. Kwa sababu karama Mungu alizoweka ndani yetu hakuweka kwa ajili yetu, aliweka kwa ajili ya watu. Wewe ukasema mimi ni prophet afu unajitabiria wewe, haiko. Unaweza ukasema mimi na kipawa cha kuombea wagonjwa ukajiombea wewe, haiko. Subiri wengine wakuombee. Ndio maana maandiko yanasema mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya Yesu. Pokeeni katika jina la Yesu. Madhabahu itakayosimama ni madhabahu ambayo itakuwa kwa ajili, amesema mtumishi wa Mungu hapa, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu kazi nyingi tunazozifanya leo, shida yake tunahitaji kutukuka sisi, tunahitaji kuonekana sisi, tunahitaji kujulikana sisi, tunahitaji yani sisi tuonekane, hili ndio alifanya hili, hili ndio alifanya hili. Haiko vile, wapendwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuvunje madhabahu ya dunia, tujenge madhabahu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Yeye hapo kwanza alikuwa namna ya Mungu, aliona kuwa Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akaenda akanyenyekea, akavaa mfano wa mwanadamu, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba, akapewa jina lipitalo majina yote. Yesu alitufundisha, amen. Anasema akavaa mfano wa wanadamu, kwa sababu Yesu sio mwanadamu.
Yes.
Yesu sio mwanadamu wewe. Ndio maana watu wengine wanamlinganisha Mungu na mtu na mwanadamu. Mungu akavaa mfano. Kumbe ndio maana anasema akavaa, akajifanya naye anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakikataa watu Yesu sio Mungu, naambia kataeni. Lakini kuna wakati alijifanya kuwa.
Mwanadamu. Lakini kuna kipindi anajitokeza alafu anajificha. Anajitokeza hivi anaambia mimi na Baba tu umoja, alafu anakata. Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku moja kazi aliyoimaliza Yesu kabla hajaenda msalabani ndio ameisema leo Masudi. Kazi alimaliza Yesu kabla ya kwenda wapi? Msalabani. Ni kazi ya Yohana sura ya 17 uanzie mstari wa kwanza mpaka wa 4, anamwambia Baba, kazi ile ulionipa nimeimaliza. Kazi ulionipa nimeimaliza. Na ni kazi gani aliyoimaliza kabla hajaenda msalabani? Anasema mimi nimekutukuza duniani. Ndio kazi alishindwa shetani. Ndio kazi aliyoshindwa shetani ya kumrudishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kazi ulionipa nimeimaliza. We Yesu akiwa Mungu lazima mpige chenga shetani. Nilimaliza kazi msalabani, sijui unanisikia? Bwana asifiwe. Kuna siku niliwaambia hapa kuna tofauti kati ya kazi na wajibu. Msalabani ilibidi atimize wajibu, lakini kazi alimaliza. Na mtumishi wa Mungu lazima ujue hii ni kazi na huu ni wajibu. Kwenye swala la wajibu wako hata uombe halitoki. Lazima ni utimilize lile wajibu. Bwana Yesu atubariki sana. Na tunao wajibu. Kama tumekusanyika manabii sasa. Manabii wamekusanyika na wanagonga vichwa hivi. Tuna kazi na wajibu wa kuifanya. Kuiandaa madhabahu ili moto uje katika siku za mwisho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu iko wapi sasa? Nataka tumalizie hapo. Haleluya wapendwa wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wanapokutana manabii, haleluya, wanasemezana kinabii. Safari ya Elisha na Eliya ilikuwa ni safari ya kinabii. Elia anamwambia Elisha, kaa hapa, Mungu amenituma niende Betheli. Elisha akiwa nabii anajua safari yake anaenda kufanya nini. Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amesema neno moja mtumishi wa Bwana hapa ya kusema unapoingia kwenye magumu haina haja ya kukimbia. Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, mtumishi wa Bwana, nitaenda pamoja na wewe. Na tutasema kama alivyosema Petro. Petro alisema neno zito, hata Yesu akamwangalia. Alipozungumza, anilaye mimi na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Yesu alikuwa na wanafunzi 70, wote wakakimbia. Hatuwezi kula damu ya mtu wala hatuwezi kula mwili wa mtu. Wakaondoka. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Kwa sababu uhai tunao, lakini hatuna uzima. Mende wana uhai, panya wana uhai, mbuzi wana uhai, hawana uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima tumepewa sisi, kisha tuwe nao tele. Kwa nini tunakuwa nao tele? Tunapokuwa nao tele, Pastor Nathan, ndio maana ukimwambia mtu pokea, lazima apokee, kwa sababu una utele wa vitu ulivyokuwa navyo. Bwana asifiwe sana. Tunasoma madhabahu hiyo, alafu tunataka tumalize tuombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado mnanipenda? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 19.
Isaya sura ya 19 tunasoma mstari wa kwanza, haleluya. Alafu tunaruka tunaingia mstari wa 19. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Ufunuo juu ya Misri. Unanisikia? Sio unabii. Mnanielewa hapa? Sio nini? Ni nini? Revelation. Kuna tofauti kati ya unabii na revelation. Ndio maana Yesu alikuwa na majibu ya maswali ya watu wote wanaoteseka, kwa sababu Yesu alikuwa hana sana unabii, ila alikuwa na ufunuo wa kila kitu. Anamwambia Nathaniel, ulipokuwa chini ya mti nalikuona. Muisraeli kweli kweli, hauna hila ndani yako. Nathanieli anamuuliza, umepataje kunijua? Najua kama mimi ndiye baba wa ufunuo. Israeli kama walimpiga Yesu, kama walimkataa Yesu, sio kwamba walikuwa hawana unabii, walikuwa na unabii wa ujio wa Yesu. Kwa sababu tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa bali mabegani mwake. Mungu wa ajabu, mshauri wa ajabu. Wanao unabii kamili ya kwamba kuna mtoto atazaliwa, lakini shida hawakuwa revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hawa manabii waliokuwa mahali hapa wapate revelation sasa ya kujua madhabahu gani zinatesa watu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja ya safari za Yesu, kabla sijagusa hapa, anatembea Yesu, anafika Kaisaria Filipi katika Mathayo sura ya 16. Anawauliza huko nje watu wananiita mimi kuwa ni nani? Wengine wanamwambia nabii yule, wengine Yeremia, wengine wanasema ni Elia. Alafu anarudi kwa watu waliokuwa nao. Na nini? Na nini? Kwa sababu kama hutajua mtumishi uliyekuwa naye, huwezi kumheshimu. Kwa sababu mtumishi uliyekuwa naye ndiye madhabahu inasimama pale. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi mnaniita kuwa mimi ni nani? Petro akainuka. Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo na mimi sitamjibu kinabii, nitamjibu kiufunuo. Haleluya. Haleluya. Wewe Simoni Bar-yona, hautaitwa tena Simoni Bar-yona, wewe utaitwa Kefa, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Kuzimu hatuishindi kwa sababu tunao unabii. Kuzimu tunaishinda kwa sababu tunao ufunuo. Haleluya. Mwili na damu havina ufunuo, alimwambia. Lakini aliyekupa ufunuo wa kunijua mimi ni Baba yangu. Basi Baba awape mafunuo katika jina la Yesu. Haleluya. Hapa anasema ufunuo juu ya Misri. Bwana amepanda wingu jepesi, amefika Misri. Wakati wa wana wa Israeli, Mungu aliposhuka katika mlima Sinai, maandiko yanasema akashuka katika wingu zito. Lakini juu ya bara la Afrika anakuja na wingu jepesi. Anakuja na wingu jepesi. Kana kwamba kuna mvua lakini hakuna mvua. Kana kwamba amesoma lakini hajasoma. Kana kwamba anajua Mungu kumbe hajui Mungu. Kana kwamba hajazaliwa kwa manabii lakini ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba yeye anajiona ni yatima kumbe Mungu yuko ndani yake. Mungu anapokuja na wingu jepesi, hakuna tafsiri yoyote itakaonyesha kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini ndani yako Mungu anakaa.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wingu jepesi linakuja, na hili ndio wingu la uamsho wa siku za mwisho. Afrika mkiona tu, nawaambia hapa kiunabii, mkaiona Kongo inapata amani, hatuna muda mrefu Yesu anajua kuja kulichukua kanisa. Amen. Ile ni akiba ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alianza kwa ufunuo kwenye Biblia na akamaliza kwenye ufunuo. Kwa sababu habari za Ibrahimu, habari za Isaka, habari za Nuhu, Musa hakusoma vitabu. Alifunuliwa na Mungu habari zao. Mungu alianza kwa ufunuo na alimaliza na kitabu cha ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasemaje katika Waefeso 1 mstari wa 7? Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatua Misri na nini? Wingu jepesi. Haleluya. Anasema ilisikia sasa hapo 19. Ama dakika mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Leo amegonganisha mao Mwasumbwi. Amegonganisha ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amegonganisha mawe. Kwa sababu kuna wakati, sikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niseme hili ninalolisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kati ya nyumba, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba ya Yese. Unanisikia? Samueli alijua wazi kabisa nitakapomkuta pale ndiye nitampatia nini? Nitampaka mafuta. Analetwa Eliabu, mimi nimemkataa. Mungu unasema nini hapa? Unanisikia? Mungu unasema nini hapa? Wewe hujawahi kunidanganya mimi. Mwana sioni anauliza, je, kuna mtu mwingine yuko ni mtoto wako hayuko hapa? Anasema yuko anachunga. Wewe wacha watu wanene wanavyokunena, lakini shika lile Mungu analohitaji wewe kuwa nayo. Watu watakuita mchunga mbuzi wewe. Watu watakuita umekataliwa. Watu watakuita umeachika. Mimi siitwi nimeachika. Mimi naitwa lile jina ambalo Mungu aliloliita. Gideoni akasema sisi ni maskini, ukoo wetu haujulikani. Mungu anamwambia sitaki uniambie habari ya umaskini. Sitaki kwamba mimi hujulikani. Mimi ninachotaka Gideon, enenda na uwezo wako huu. Kwa sababu mimi sitembei na majina watu wanayokuita. Mimi natembea na jina linalokuita. Na ndio maana kwenye Biblia kila mtu ambaye alitaka kutumika extraordinary kwenye Biblia Mungu alimbadilisha jina. Kwa sababu jina la mtu ni kazi atakazozifanya. Jina lako wewe unaitwaje? Wewe sikujua. Si kitu. Unaamua mama mwanao anaitwa nani? Anaitwa Maumivu. Atukuzwe Mungu aliyemuingia binti Farao na kumpatia jina linaloitwa nani? Musa. Unajua tafsiri ya Musa? Ha? Tafsiri ya Musa inasema hivi, maana ya Musa ni kitu kilichotoka wapi? Majini. Acha niwape revelation. Kitu kilichotoka wapi? Majini. Sasa Mungu ni moto ulao, lazima apate mtu wa kutuliza hasira yake. Yatoke kwenye maji ndiye aje kutuliza moto. Na ndio maana kwa Musa kosa lake lilikuwa ni hasira. Bring it on. Yes. Hakuingia Kanaani kwa sababu ya nini? Hapo hapo hapo. Bwana Yesu atubariki sana. Kila jina lina kazi yake. Bwana Yesu atubariki sana. Nasema madhabahu itakayojengwa hapa Goshen, amen, itakuwa na jina.
Itakuwa na jina. Hawa watumishi wote waliofika mahali hapa wanakuja kusimika kitu ambacho kitakuwa na jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana chochote kisichokuwa na jina hakina utambulisho. Na ndio maana hata corona ilipokuja ilibidi iitwe corona 2019. Isingekuwa na jina huwezi kuikemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukafukuza kitu ambacho hujui jina lake. Ndio maana hata Yesu aliwauliza, nyinyi ni wakina nani? Wakasema sisi ni legion. Jeshi. Nyinyi ndio majeshi. Nyinyi ndio majeshi. Na waamuru mumtoke huyu mtu. Mkaingia kwenye nini? Kwa nguruwe. Mimi nauliza, wale walikuwa hawezi kutoka kwa yule mtu mpaka waambiwe na Yesu. Na tena yenyewe ndio alisema, hivi tumeingia ndani ya huyu mtu hatutoki. Hatuwezi kutoka. Wewe mpaka kabla tujapata amri kutoka kwa Bwana wa majeshi, hatuwezi kutoka kwa huyu mtu. Tuamrishe tutoke. Sasa wewe fikiria, mtu mmoja ana mapepo 3,000. Ndio nguruwe zilikuwa zinangoja pale. Zilikuwa ngapi? 3,000. Hivi kitimoto leo uwaue nguruwe 3,000. Hiyo kesi yake ya kitimoto ilivyokuwa tamu. 3,000 wote wanaelekea wapi? Baharini. Na maandiko yakasema hivi, akashindwa kuingia mjini, ilibidi apite kwa upenyo aingie kwenye mipaka mingine, kwa sababu watu wakula wakamwambia wakwetu wataisha nao. Usije. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. 19. Haleluya. Katika siku hiyo itakuweko madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana. Haleluya. Katika siku hiyo kutakuweko madhabahu katika nchi ya Misri wa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda wa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wanaowaonea, naye atawapelekea mwokozi wa kuwatetea, naye atawaokoa.
Amen.
Na Bwana atajulikana Misri, na Wamisri watamjua Bwana.
Amen.
Katika siku hiyo naam watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana ataipiga Misri, akiipiga na kuponya. Nao wakirudi kwa Bwana atakubali, atawakubali, anasema atakubali maombi yao na kuwaponya. Bwana asifiwe. Sikia kitu naenda kukisoma hapo. Bwana asifiwe. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Watakuwa baraka katika dunia yote. Israeli atakuwa watatu kule. Wa kwanza atakuwa nani? Mwafrika. Abarikiwe Misri. Nawe Ashuru, kazi yangu ya mikono. Ashuru, kazi ya mikono, unajua ni nini? Ndio maana hatuwezi kuwazidi maarifa wazungu. Lakini kwa habari ya Bwana watakuja Afrika. Kwa sababu ni saa ya kuitengeneza madhabahu iliyobomoka, kuiua, kuiangamiza miungu ya kila namna. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepoteza watu wazuri, tumeangamiza vipawa vizuri kwa sababu watu hawakujua namna gani ya kuzuia madhabahu. Mtu ana kipawa kizuri na anakuwa faida kwa taifa, lakini anakufa kabla ya wakati. Kwa sababu madhabahu imesema hatafikisha miaka fulani. Hatafikisha miaka fulani, kwa sababu ndivyo madhabahu ilivyonena. Na sasa Bwana Yesu asifiwe. Juzi kuanzia Pastor Jean Paul pale alisema tutavunja madhabahu na tutaendelea kuishi. Maana yake ni nini?
Ni kwamba tunatamani kila mtu aliyezaliwa duniani ana karama na kipawa cha Mungu. Hayuko mtu ambaye amezaliwa duniani hana kitu. Hiyo nakataa. Mungu sio dhalimu. Hatuishi kwa sababu ya kazi tunazofanya, tunaishi kwa sababu ya kile Mungu alichoweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine hata mshahara unaopata hautoshi, lakini kwa sababu ya kile kibali Mungu alichoweka ndani yako ndio kinasababisha namna gani ya kuishi.
Yes.
Nakumbuka Goma siku moja watu wakaniambia pale, "Oh pastor, sasa hubiri hapa." Nikahubiri kanisa. Nikahubiri kanisa vizuri kabisa pale. Halafu mwisho wa yote akaniambia, "Pastor, unajua washirika wenyewe hawana hela." Wakanipa hela fulani hivi. Sasa nilikuwa na wenzangu wakakasirika kweli. Hiyo hela gani pastor? Umehubiri mahubiri mazuri alafu anakupa hela ndogo. Nikamwambia hivi, wewe anayejua kunilipa Mungu. Hawa watu wanajua kunipa maji ya kunywa. Kwa sababu maji ya kunywa ndio yameandika, mtakapompelekea mtu japo kaa kikombe cha nini? Cha maji. Lakini kwa habari ya mtumishi anasema kila mtenda kazi anastahili ujira wake. Tunatoka pale navuka mpaka wa Rwanda tu pale. Mwenzangu akapitia kule. Sasa hela gani tuliopewa, mbona hela ndogo? Mimi navuka mpaka wa Rwanda, naona kwenye simu yangu message inaja, "Grayson, where are you?" Nikamwambia niko Rwanda, natoka kwenye kuhudumia. Akasema, "Oh, ninataka nikupe zawadi yako." Nikasema Mungu amelipa. Mungu amelipa. Kuja kuangalia kwenye simu yangu inaingia dola 3,000. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa ajili ya Nathan. Shauri yako utaumia. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu ya ile madhabahu iko ndani yake. Itanena mema. Mungu anaenda kujulikana Misri, anasema na katika siku hiyo nitaijenga madhabahu. Hizi zote zingine tunazoziita sisi madhabahu ni michezo tu. Katika siku hiyo nitaiweka madhabahu yangu. Mungu anaenda kujulikana bara la Afrika, na kujulikana kwake watu hawatafundishana habari ya kumjua Mungu, kwa sababu agano la mwisho anaenda kulifanya Mungu kati yetu sisi. Anasema nitaandika sheria yangu ndani ya mioyo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu na jirani yake atasema mjue Mungu. Abrahamu aliwajuaje kama wale watu wana Mungu? Na wauliza, Abrahamu alijuaje kama wale watu wana Mungu? Eh? Sasa jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika namna hii ambayo naisema, kutakuweko madhabahu katika nchi ya Misri, na hiyo madhabahu watu wataliitia jina la Bwana. Nikisemaga hivi nasikia huruma ndani ya maisha yangu, kwa sababu Mungu anasema atawapelekea mwokozi kwa watu wanaowaonea. Afrika inaonewa. Afrika inaonewa. Dhahabu ni ya kwetu, lakini wanaopanga bei wazungu. Tanzanite ni ya kwetu, lakini wanaopanga bei ni wazungu.
Soko lake lipo chini.
Kuonewa.
Soko la Tanzanite lipo chini.
Kuonewa tunaonewa. Kuonewa tunaonewa. Yesu anasema kwa sababu wao wana maarifa. No. Sinasema hivi, watarudisha.
Amen.
Narudia tena, watarudisha. Narudia tena, watarudisha. Narudia tena, watarudisha. Kwa sababu walivyovichukua ili wapate sehemu ya Mungu tuliyokuwa nayo, lazima wataleta sadaka. Na hiyo sadaka watakayoileta watarudisha mali walizozichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu, tunaenda kuvunja madhabahu ambazo zimetutesa miaka mingi, za ancestors, za mababu. Unafika mahala hata Mkristo ameokoka, lakini bado anaogopa jamii ya kwao. Wakwetu akisema hivi itakuwaje? Wakwetu akisema hivi itakuwaje? Wewe Mungu ni kutoka. Narudia tena, Mungu ni kutoka. Narudia tena, Mungu ni kutoka. Nasema tena, Mungu ni kutoka. Kwa sababu Ibrahimu, no, Yakobo Alikuwa na watoto wake pale walipokaa miaka mingi. Kama wangekaa tu pale ingekuwa ni miungu. Ilibidi mmoja atoke ambaye ni Yusufu. Na alipotoka Yusufu, mafunuo na kusema kwa Mungu kukakoma kwa Yakobo, kwa sababu Mungu ni kutoka. Sijui unanisikia? Aliondoka kwao, ana ndoto. Anaingia gerezani, anajua kutafsiri ndoto. Kwa sababu unakula kile kilichokuwa ndani yako. Hauli kwa sababu kuna kitu anacho mtu mwingine pale. Kwa sababu unapotaka kutoka gerezani, hautatoka kwa sababu unaota ndoto. Utatoka kwa sababu unatafsiri ndoto. Pokea kitu kingine kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu anamwambia Ibrahim, nimekutokea sasa ukawe baraka. Mnanisikia? Kuwa baraka. Kuwa baraka manake wewe uwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Mnanisikia watu wa Mungu? Ukristo tuliokuwa nao, tuwe baraka kwa ajili ya watu wengine. Tusiwe vikwazo vya watu kumjua Mungu kwa ajili yetu. Uwe baraka, atakaye kubariki mimi Mungu nimembariki. Atakaye kulani na mimi Mungu nimefanya nini? Uwe baraka, uwe baraka, uwe baraka. Uwe baraka mahali kokote unakokwenda. Uishi na watu, wewe uwe baraka. Ongea na watu, wewe uwe ndiye baraka. Kwa sababu watu hawataiona madhabahu nyingine, wataiona madhabahu iliyokuwa ndani yako. Watu wataliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo jina watakapoliitia, atatuokoa na watu wanaotuonea. Oh. Naumia kwa sababu mwingine Kongo inaonewa kila wakati. Lakini saa ipo, saa yaja.
Yes.
Nishike hili neno. Saa ipo, saa yaja.
Sayachi.
Afrika inakuwa huru.
Amen.
Kwa sababu kwenye ile mstari wa kwanza anasema na madhabahu zote za Misri zinayeyuka.
Yes.
Kwanza tunatakiwa tuvunje madhabahu.
Mm-hmm. Siyeyuki.
Na tuivunje kwa sababu ya kugombana.
Mm-hmm.
Tunavunja kwa sababu vaeni silaha zote za Mungu na simpate kushinda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Silaha zenu zina nguvu katika ulimwengu wa roho. Tamko litakalokutamka wewe na ndivyo itakavyokuwa.
Yes.
Anamwambia, amesomea hapa andiko na shangaa na mimi nilikuwa nimeliandika hapa. Anasema wewe Yeremia, nimekuweka wewe kung'oa, kubomoa, kuharibu, kisha ni kujenga.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Hatuwezi kuharibu tu kazi za shetani kama hatujui kujenga kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Hatuwezi kuharibu kazi ya shetani kama hatujui. Tunabomoa madhabahu ya giza na tunahakikisha inajengwa madhabahu ya Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Kokote watu watakapoenda watajisifia ili jina la Yesu.
Mm.
Na wimbo hapa mmeimba, nikajisikia raha. Nikasema wimbo nitawaambia vijana wangu wauimbe tena huko kanisani kesho. Milele na milele sifa na zivume jina la Yesu na lisifiwe daima. Yaani ili jina hili.
Mm.
Ili jina hili.
Mm.
Hey. Ili jina hili. Ili jina hili ni jina lingine kwa ajili ya kuharibu madhabahu.
Yes.
Kwa sababu kila madhabahu ina nguvu yake.
Mm-hmm.
Ubarikiwe sana. Kila madhabahu ina nguvu yake.
Mm-hmm.
Lakini hatuna kitu kingine kikubwa ndani ya mikono yetu.
Mm.
Tunacho kile pastor alichosema Petro.
Mm.
Hatuna fedha wala hatuna dhahabu.
Yes. Ah.
Nilicho nacho ndicho nikupacho.
Mm. Yes.
Simama katika jina la Yesu uwe.
Amen.
Madhabahu inaenda kuvunjwa katika jina la Yesu.
Yes.
Simama uende. Anasema sina fedha, sina nini? Sina dhahabu. Lakini tunavunja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anza kuiweka picha ya familia yenu, picha ya jamaa la kwako. Anza kuiweka picha ya kabila la kwako.
Na pia weka picha ya taifa la kwako, kwamba kuna kitu gani kinachotesa ile taifa. Hiyo ndio madhabahu.
Yes.
Bwana Yesu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshashika hiyo? Mjomba alikufa
Mhm.
na kisukari.
Mhm.
Baba alikufa na kisukari. Na mama naye anaumwa kisukari.
Ah.
Maana hiyo ndio imenena madhabahu. Na huyu naye tunamuondoa kwa sababu, namalizia hili neno, tulifanya maagano.
Aha.
Maagano yetu sisi kwa kuwalinda hawa watu na kuwatetea wasipambane na watu wengine, sisi tutaweka agano la kuumwa ugonjwa fulani.
Mm. Aha. Aha.
Kwa hiyo ule ugonjwa wao unasema huu ni ugonjwa wa familia, ugonjwa wa familia, au kwa ugonjwa wa familia, ila ni maagano yaliyoagana familia na madhabahu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho una sifa hii moja: nipe nikupe,
Mm. Mm. Mm.
nipe nikupe. Hivi mimi nasema hii Tanzania yetu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa naongea na watumishi wa Mungu kwenye vikao hivi. Amen.
Amen.
Nikamwambia, unajua kuna wakati Ukristo, sijui mnanisikia, unaweza kubadilisha Tanzania bila hata kelele za mahubiri.
Mm. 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 Mm.
Wakaniambia kwamba wewe pastor unasemaje unaweza kubadilisha? Nikamwambia Wakristo wote waliokuwa hapa Tanzania, idadi yao tukawahesabu, wakatoa shilingi 1,000 moja kila Mkristo, tunapata CT scan zaidi ya 200 na watu wanapimwa bure Muhimbili.
Mm.
Hiyo hela itakayoingia, hela ambayo haikumisi. Unaona madhabahu zilivyosimama. Mtu mmoja akasema hiyo hela atatunza nani? Madhabahu hiyo ikainuka, hiyo hela atatunza nani?
Mhm. Kutokuaminiana.
Namuuliza, are you saved? Umeokoka wewe?
Umeokoka? Mm.
Utatunza wewe? Ananiambia kitu kingine, nikitunza mimi hawa wengine watakubali?
Aha.
Bado unajiwekea limitation.
Mm. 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 Shida.
Eh? Tunaweza tukabadilisha nchi si kwa sababu ya mahubiri. Tukasema CT scan mwezi huu zinanunuliwa 200 Muhimbili, mwezi ujao 1,000 ya kwako wewe inanunua CT scan Morogoro nzima.
Mm. Mm.
Hatujafikisha mwezi wa 6, Tanzania nzima ina CT scan
Mm. Mm.
bila kutumia nguvu masumu, kwa sababu lazima tuwe na akili ya Mungu inayobadilisha neno kuwa fedha,
Mm. Yes. Mm. Mm.
kwa sababu hata Yesu asingejulikana akiwa mbinguni. Maandiko yanasema naye neno akavaa mwili.
Akavaa mwili.
Tusimame, nimeishia.
Mm.
Neno akavaa mwili.
Yes. Amen.
Neno linalotoka mahali hapa lazima liende likavae mwili.
Yes.
Kama tunatamka ya kwamba unaenda kupata mtoto, si katika lugha ya kinabii, ule unabii unavaa mwili, tunaona mtoto.
Yes.
Kwa sababu Mungu alipomwambia Mariamu utazaa mtoto mwanamume, haikuwa unabii, lakini neno lilivaa,
Mwili.
nasi tukamuona mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tunao ushuhuda wa neno la Mungu likivaa mwili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, siku ya leo
siku ya leo niko mbele zako na niko mbele ya mlima wako,
niko mbele zako na niko mbele ya mlima wako,
niko mbele ya watumishi wako,
niko mbele ya watumishi wako,
madhabahu zote zilizonifunga, zilizonishika, zilizonikandamiza, zikakaa mpaka ndani ya damu yangu. Siku ya leo, kama walivyopatana kwa maagano ya kwao, Leo Yesu, napatana na wewe, napatana na wewe.
Yes. Napatana na wewe. Napatana na wewe.
Madhabahu ya giza iniachie, madhabahu ya giza ivunjike, madhabahu ya giza iondoke, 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 iondoke ndani yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya jamaa langu, ndani ya nchi yangu.
Roho ya giza. Chie. Roho ya giza. Ivunjike. Roho ya
Kila madhabahu iliyoinuka katika jina la Yesu, omba uikatae hiyo.
Katika jina la Yesu. Bwana, ninakataa kila madhabahu iliyoinuka mbele ya watu wako, juu ya kanisa lako.
Hebu ikatae, ikatae, inasema
Katika jina la Yesu.
ikatae, inasema wewe ni mtu ulitumwa, wewe ni mtu mwenye mission, ulitumwa kutoka mbinguni, ulitumwa kutoka mbinguni uje uwakilishe madhabahu ya Mungu hapa duniani, uje uwakilishe madhabahu ya Mungu hapa duniani.
Jina la Yesu.
Ulitumwa.
Kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya kifamilia,
Ikatae, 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 ikatae.
kila madhabahu yote ya kuzimu, kila madhabahu yote ya ibilisi, yote ikaanguke, yote ikavunjike, yote ikaharibike, yote ikaachilie katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Kila anga ikatae, nasema ikatae.
Kila madhabahu yote, yote ikasambaratike, yote ivunjike, yote iharibike. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya tabu, madhabahu ya
Taja magonjwa, taja kuonewa, taja, taja, taja katika jina la Yesu.
jina, magonjwa yote ikateke, yote ianguke, yote ivunjike, yote ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Taja, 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 taja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya adui, yote
In the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, jina la Yesu.
yote ianguke, yote isambaratike kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ianguke yote, kila madhabahu ipasuke yote, kila madhabahu iharibishwe yote, kila madhabahu ianguke yote katika jina la Yesu.
Hey!
Tu es détruit totalement. Autel satanique, autel démoniaque.
Sikia, tunataka tuvunje madhabahu za majini. Coast region zozote zinasumbuliwa na majini. Coast region yoyote inasumbuliwa na majini.
Yes.
Sio inasumbuliwa tu kimwili, hata kiroho, hata kiulimwengu wa ndoto. Ndoto nyingi unazoziota, kuna wakati unaamka unasema sitaki hii ndoto, lakini kesho inakuja, kwa sababu anakumiliki. Na anapokumiliki anajua ndani ameweka madhabahu ya kwamba hautafurukuta. Na sisi hakuna madhabahu ndani, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje.
Yes. Oh yes. Yes.
Chukua hatua ya kuvunja madhabahu za majini. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na niwaambie kweli, hivi sasa Waarabu ndio wanataka kutawala nchi yetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Wana majini kupita kawaida. Na sisi tunasema hatukubali. Sisi hatukubali.
Yes.
Tunabadilisha kwenye ulimwengu wa roho
Yes.
ya kwamba lile tunaloliona na lile tunalolitazama linakuwa letu.
Yes.
Vile ambavyo hatuvioni vinaondoka kwao.
Amen.
Sijui mnaelewa hicho kitu.
Yes.
Madhabahu zozote Mungu ana ahadi ya kufanya utajiri usiopimika.
Amen.
Na sasa tunaposema utajiri usiopimika, lazima hata wewe unayejiona kuwa maskini, kama alivyosema mtumishi wa Bwana, amini wewe ni tajiri.
Oh yes.
Amini, nasema amini wewe ni tajiri. Narudia tena, amini kama wewe ni tajiri.
Yes.
Narudia tena, amini kama wewe ni tajiri.
Yes.
Anza kuzikemea hizo madhabahu za majini.
Katika jina la
Yote yasambaratike. Madhabahu yote majini yasambaratike. Kila majini yatoweke.
Wale ambao wanateswa,
Kila majini yatoweke.
wale ambao wanateswa kwenye ulimwengu wa roho na ndoto. Ndoto za kila namna ambazo unajua ndoto kazi yake ni nini? Kuja kunyang'anya kile ambacho unachopata kwenye ndoto. Yusufu asingekuwa mtawala kama asingekuwa na ndoto. Kazi ya ndugu zake walikuwa wanataka wazimishe nini?
Ndoto.
Na majini yanapokuja kwenye ulimwengu wa roho ni kuzimisha ndoto uliyokuwa nayo.
Ndoto.
Yeah.
Anayesikia, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hichi ni kibali. Anayesikia kwamba kuna wakati anapata shida hata kwenye ndoto, acha mtumishi wa Bwana amwekee mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ufungulivu. Wewe ni Yusufu wa kesho, ndoto yako itakamata.
Kundarabashaka.
Ndoto.
Wengine tunaendelea kuomba.
Nyanyua mikono yako. Rakoposayana
Baba, omba
Katika
likopo
wengine.
jina la Yesu Kristo wa
yanabo rabo yana masakate.
Sikia ndoto zinakutesa.
kila aina ya majini
Kwa mamlaka ya mbingu na kwa uweza wa nguvu za mbingu, tangu sasa tunaangusha kila ndoto na kila
Sawa, ndoto. Amen. Amen. Tunahamisha ndoto mbaya
ianguke na kutoweka. Ndoto mbaya zidondoke kwa uwezo wa Mungu, mamlaka ya mbingu, uwezo wa Mungu aliye hai, mafuta ya mbingu, tangu leo zinaondoka zile ndoto mbaya, hazitakaa kwako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ndoto, kila ndoto kila ndoto kinyume na mapenzi.
Tangu leo tunaangusha kila kitu kwa uwezo wa Mungu, tunaangusha kwa uwezo wa Mungu aliye hai, nguvu za Mungu aliye hai, uwezo wa Bwana kwa njia katika jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu.
Achia, achia, achia ndani yake, achia.
Tangu sasa uone jambo jipya. Haya, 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 haya. Hey, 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 hey. Hey, rikoposanda yana. Tangu sasa utafuribo saka ndoto saka tunavunja na kuziondoa zote.
Bwana, narudisha ndoto zake narudisha ndoto zake zile
Ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Ondoka kuanzia sasa, ondoka. Hautakaa kwa dada huyo, hautakaa kwa dada huyo kuanzia sasa.
Asante Jehova, wako Bwana, mamlaka yako zinatenda kazi, tenda Bwana, kaa kama kuwa Mungu
Muujiza wako, muujiza wako, muujiza wako, muujiza wako, muujiza wako, weka muujiza wako, muujiza wako, muujiza wako, muujiza wako, muujiza wako, weka hivyo hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndoto zako, uweza wa Mungu
Walikamata ndoto yako, walikamata ndoto yako,
tangu sasa.
walikamata ndoto yako, wale walikamata, endelea, walikamata,
Rabakusia bakana bale loposaya na mwana orebosaka, nguvu ya Mungu tangu sasa tunakutoa kwenye mashimo katika jina la Yesu.
walikamata ndoto yako. Tushele
Tunakutoa kwenye mashimo ya ndoto mbaya kuanzia sasa, tunakuondoa ulikofichwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ndoto zote tunavunja kila roho ya uharibifu inayoharibu destiny yako tangu leo unatolewa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Haya, haya, uone neema ya Mungu katika jina la Yesu.
By the power in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Achia! Achia!
Kuanzia leo na uweza wa Mungu ukawe juu yako.
Achia! Kwa jina la Yesu.
Hey, kwa uweza wa Bwana ukawe juu yako kuanzia leo. Ndoto za kuzimu ziondoke katika jina la Yesu, ziondoke katika jina la Yesu, bali uone sura mpya na mtazamo mpya kuanzia leo, kwa nuru ya Mungu aliye hai, kwa nguvu ya Mungu aliye hai, uwezo wa Mungu, mamlaka ya mbingu, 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 mamlaka ya mbingu.
Moto, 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 moto uchome kazi zote, moto uchome kazi zote.
Vunja zile ndoto kuanzia leo, hautaota tena.
Katika jina la Yesu.
Mafuta ya Mungu yakawe juu yako. Vunja zile ndoto mbaya zisikae kwako tena.
Jina la Yesu.
Kwa uwezo wa Mungu aliye hai, kwa uwezo wa Mungu aliye hai, kila aina ya madhabahu ya ndoto, wewe pepo uvamizi wa adui tangu leo hautakaa kwa huyu.
Chia navunja nguvu zako,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, muujiza wako wa ndoto nzuri katika kukua kwako, ndoto mbovu tunafuta kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kila kilichojificha hakitaka kwako tena, kwa uwezo wa Mungu aliye hai, mamlaka ya mbingu, mamlaka ya mbingu, mamlaka ya mbingu, tunafuta kitu kibaya kwa uwezo wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunatangaza nuru ya Bwana juu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Mamlaka ya mbingu, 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 mamlaka ya mbingu.
Itende kazi. Itende kazi. Itende katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa uwezo Bwana, kwa uwezo Bwana tunavunja kila aina ya ndoto mbaya na kila maono mabaya tunafuta katika jina la Yesu. Kuanzia sasa uone nuru kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen.
Jesus.
Amen.
Yes.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Rudia tena, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Madhabahu za kwetu,
Madhabahu za kwetu,
madhabahu za asili,
madhabahu za asili,
madhabahu zilizoishi nasi,
madhabahu zilizoishi nasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo, leo nazivunja na kuzikataa maagano yale yote walioagana, ninayokataa, ninayakataa, yasiishi nami, yaende mbali nami, katika jina la Yesu.
nazivunja na kuzikataa maagano yale yote walioagana nayakataa, nayakataa, yasiishi, yaende mbali katika jina la Yesu.
Maagano ya mapepo, maagano ya mizimu, maagano ya mababu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yaachie,
Maagano ya mapepo, maagano ya mizimu, maagano ya mababu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yaachie,
yaachie tangu sasa, tangu leo, ya kale yamepita na sasa yanakuwa mapya katika jina la Yesu.
yaachie tangu sasa, tangu leo, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Mpe Bwana makofi.